Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Naitwa Dr. Amani Tegambwage, ni kaimu mkuu wa Koleji ya Biashara na Sheria ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Nayo furaha siku ya leo kwa ufunguzi wa kituo cha msaada wa sheria katika Chuo Kikuu cha Dodoma katika ndaki au koleji ya Biashara na Sheria. Na pia tumefurahi kwa ujio wa mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini ambaye kwa kweli ametupa moyo na ameonyesha nia ya kushirikiana na sisi katika kutoa huduma za kisheria kwa wananchi, na ametuonyesha kwamba wananchi wengi wa Dodoma kwa sasa wana challenges nyingi sana za kisheria.
Legal Aid Clinic ni swala la msingi sana kwenye jamii yetu ya Kitanzania kwa ujumla, na mimi nawapongeza sana University of Dodoma kwa kuanzisha Legal Aid Clinic. Kwanza faida zake ni nyingi. Ya kwanza, wananchi wanaweza kupata msaada wa kisheria mbali na kwenda kwa mawakili ama watu wengine wenye uelewa wa kisheria. Badala yake mwananchi anaweza akapata tatizo la kisheria na akaenda kupata msaada, na msaada upo kwa aidha atapewa ushauri, anaweza akasaidiwa kuandika nyaraka zinazohusika kuhusiana na kesi yake mahakamani, lakini vile vile inasaidia mwananchi huyu kama hana kesi ya msingi asihangaike kwenda mahakamani, kwa sababu kwenda mahakamani ni gharama. Kwa hiyo atapata ushauri wa kitaalamu wa kisheria. Lakini pili, itasaidia sana kwenye masuala ya kiuchumi, biashara na uwekezaji. Ni jambo kubwa ambalo wamelifanya kumsaidia Rais John Joseph Pombe Magufuli kwa uamuzi wake na msimamo wake na thabiti kabisa wa kusimama na kutetea haki za wanyonge ambao kwa muda mrefu walionewa sana na kwa muda mrefu walikosa sauti ya kuwatetea. Sasa uwepo wa kituo pia hapa cha msaada wa kisheria katika Chuo Kikuu cha Dodoma itasaidia hawa wananchi wanyonge wasiokuwa na sauti kuweza kusaidiwa, kwa sababu unafahamu mnyonge akishakuwa mnyonge hata uwezo wa fedha hana. Kwa hiyo watapewa msaada na mwisho wa siku watakuwa na amani kwenye nchi yake na haki itatendeka. Lakini pia vile vile inasaidia upande wa mahakama, muhimili wa mahakama. Badala ya kuwa na kesi sasa zisizokuwa na msingi nyingi zitachujwa hapa, lakini pia kesi zilizo na msingi mahakama itasaidiwa katika kupelekewa nyaraka ambazo zina sifa na zinakidhi vigezo vya kimahakama, kwa sababu watu hawa ni wanataaluma. Kwa hatua ya sasa kwanza, kama mkuu wa wilaya ninawaruhusu na kabisa pale ofisini kwangu kuna eneo kubwa tu. Siku ambayo wataona wako tayari kutoa msaada wa kisheria kwa Watanzania wote tutaitangaza na Watanzania watajua, hasa wana Dodoma waliopo waweze kunufaika. Niko tayari kutoa ile eneo la nyuma pale kuweka tent, na mimi mwenyewe nitakuwa sehemu ya kuwasaidia kushauri kisheria ili waweze kupata haki zao. Lakini hatua ya pili, nitatengeneza mchakato wa kurahisisha wao kupata maeneo maalum ya kufanyia kazi hii. Tuna viwanja hapa maeneo ya wazi hapo, tuna Nyerere Square, tuna uwanja wa Jamhuri, tuna uwanja wa Mashujaa na tuna maeneo mengine makubwa ambayo kama watahitaji na watafikia kwamba kutakuwa kuna uhitaji mkubwa wa kuhitaji eneo, mimi wawasiliane tu, mimi anytime nitawasaidia kuweza kuhakikisha kwamba tunafikia malengo yao, kwa sababu hawanisaidii mimi, wanamsaidia Rais John Joseph Pombe Magufuli na Watanzania wote kwa ujumla.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.